Wewe okota simu, okota simu hii hapa, okota simu bana.
Alafu unatembea nafikiri gari halina breki.
Okota simu.
Hebu niokotee simu yangu bana, unipe hata angalau. Unajifanya mtumishi mbona vizuri? Tena unapendeza hapo.
Sikilizeni, maneno mengi hakuna. Okote simu apite, tunachelewa bana.
Kaka, okota simu yangu. Kaka, usinivuruge, okota simu. Kaka, okota simu.
Bro, hivi hauoni au?
Okota simu.
Alafu tuna mambo mengi ya kufanya bana. Okota simu mpe sisi tuondoke.
Unachelewa. Kaka, unauma. Unauma na kuuliza unauma.
Hauelewi cha kufanya.
Okota simu.
Malaria hii, malaria.
Inawezekana wewe ni chizi unigonge wewe.
Kuna nini jamani?
Alafu nikwambie okota simu.
Alafu sio muelewa, alafu sio muelewa kabisa huyu.
Kuna nini kaka?
Ndizi 3 200, alafu kuonja bure.
Maelezo mengi ya nini?
3 200, kuonja bure.
Jamani, tunasaidiana
Jamani.
Lakini wewe kidogo umempusha
Jamani, dada wewe okota tu jamani, haina shida.
Dada huyu kaka kanipush.
Hey.
Nimedondosha simu. Alafu tunamrudisha okota simu yangu, hataki kunipa. Hataki kuokota simu anipatie. Mbishi kama nini, sijui katoka wapi.
Achana naye tu jamani.
Mwachaje wakati ukidondosha simu bana?
Yaani Sasa utafanyaje kama
Na wewe dada, simuokote
Utaokotaje simu aliyodondosha? Aliyodondosha ni huyu hapa, amempush huyu hapa. Tutaiokotaje sisi?
Mpaka mkono unauma, alafu mimi niokote akote yeye. Fanya unatuchelewesha baba, sisi tunawahi.
Okota sio simu vipi? Unakuwaje na ubavu wa kumpiga mtu wakati
Tatizo wote wanaongea, unashindwa kuelewa ni yupi ambaye
Tunaongea kwa sababu wewe ndio umekuwa
Kipindi dada. Inawezekana mgonjwa, sio mzima.
Nimefikia huko tena.
Ungekuwa mzima ungekuwa ushafika kuokota simu kistaarabu kanipatia, lakini sasa mbishi kama nini.
Yaani wewe nikwambia, yaani unaonekana ni mgomvi sana. Yaani ina maana wewe kama wewe ndio umempusha akadondosha hii simu.
Mimi nikamwambia
Si kitendo cha kuokota tu na kumpa au
Okote tu simu yako.
Ni bora useme bwana.
Huyu hayamuhusu. Hayamuhusu.
Wewe kauze
Ndio anasema hivi, okota simu bana, utupe simu tuondoke.
Huyu lazima
Wala tumetoka mbali, tumetoka zetu.
Na wewe dada, si uokote tu simu, kwani kuna shida gani?
Ataokotaje wakati huyu ndio amempushi huyu?
Na wewe kauze ndizi, achana na sisi. Kaka, okota simu yangu nipatie.
Wewe beba simu yako.
Kwa sababu nilikaa pale nikajua na
Mambo ya wanaume yahusiana na hii simu sawa.
Basi msaidie.
Ndio namwambia
Msaidie kuokota basi kama unaona vipi.
Msaidie. Maana huyu jeuri.
Ugomvi sio mzuri jamani.
Hiyo simu ni ya kwetu, ni ya kwetu sisi.
Kama ni yenu wote si hapa
Oya bro, okota basi simu bana, unajua? Bro.
Mambo ya kugombana.
Jaribu, jaribu.
Acha jaribu.
Jamaa, unajitambua wewe?
Bila samani baba.
Kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Baraka. Mtumishi.
Mtumishi?
Kuna nini hapa?
Wewe dada una kelele wewe.
Wewe toka na mandizi yako kwenda zako.
Atulia basi na wewe vipi? Wewe si muuza ndizi tu.
Ndizi 200 200.
Ni kitu gani ambacho
Kwenda huko na ndizi zako.
Kumbe ni Baraka.
Kauzie profu.
Kumbe na wewe ni mtumishi. Yaani huyu Baraka wako huyu. Sisi tunawahi kwenye vipindi vyetu, ana maharaka haraka yake. Mimi nimesikia simu yangu kanipush. Tumemwona basi aniokotea anipatie, hataki mbishi kama nini eti Baraka. Baraka gani sasa hivi?
Baraka mtumishi. Kweli umekataa kuokota simu?
Ni kweli, kutokana na namna ambavyo wananisingizia kuwa mimi ndio nimepusha simu.
Umenipush.
Push.
Sasa
Sikiza mchungaji. Unajua sisi waongeaji sana. Sisi tunatoka zetu huku tunaelekea huku na yeye anatokea huku anaelekea huku. Fika hapa akampushi mwenzetu akadondosha simu, tunamwambia simu aokote, analeta maneno mengi. Oya okota simu basi.
Acha subirie.
Naomba mnisikilize. Hekima itumike. Kwa hiyo shida ni kwamba amekataa kuokota simu.
Ndio kakataa kuokota hiyo simu.
Kutaka vurugu vurugu, naona watu wanataka kugombana. Alafu au kama watatu.
Ona, mimi mtu alisha wewe mimi mtu alishawahi kumwaga simu yangu nikaokota ndizi zangu nikaweka.
Wewe kwenda na ndizi Zenyewe
Hivi unamuelewa huyu?
Ndizi ya 200 ingana na simu ya milioni 2.
Ndizi ya hivi, hii ndizi nayo.
Wewe dada utalipia hela.
Oya.
Kwenda.
Nimewasikilizeni
Huyu inatakiwa akabatizwe upya. Huyu sio muumini.
Ninaomba mnisikilize. Nimewasikilizeni nyote kwa yale ambayo mmeeleza.
Ni kuokota tu jamani.
Sasa yani
Na sisi mmeshapewa simu.
Ninaomba mnisikilize maneno ya mwisho.
Mtumishi wa Mungu.
Kwenda zako.
Mtumishi wa Mungu.
Naam mtumishi.
Sijui kama utanielewa vizuri. Maandiko yanasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Je, wewe ni mpumbavu?
La,
Hata mimi sio mpumbavu.
Ni hakika ya kwamba wewe si mpumbavu, hata wao wote walioko hapa si wapumbavu. Na kwa taswira iliyoonyesha
Inawezekana ameolewa.
Jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu.
si kitendo kizuri ambacho umekionyesha kwao. Ndiyo maana mmeshindwa kufikia mwafaka namna gani mfanye. Lakini mbali na hayo yote, ili muondoke mkiwa salama, muondoke mkiwa mmesameheana, ni jambo la heri sana ukajishusha mbele yao ili wakusamehe na msameheane.
Pigeni magoti sasa muombe
Toke na mioyo
Wewe piga wewe.
Alafu bro tunakuheshimu sana sawa?
Ukauze ndizi.
Sijui kama utakuwa
Hizi ndizi ni za hela ngapi?
Omba msamaha kwa kosa ambalo umelitenda ili wakusamehe na nyote mtoke mkiwa salama.
mtumishi Kweli mtumishi.
Ninakusihi kwa neema ya Bwana.
Nimekuelewa. Ila hawa mabinti wana visirani.
Ila nini? Omba msamaha.
Omba tu msamaha, ukiomba msamaha hamna chochote ambacho kitatokea.
Omba msamaha uondoke.
Ndio maana msamaha tu uende zako na wenyewe waende.
Naomba nisikilize mtumishi. Ninakusihi kwa neema ya Bwana, mimi kama kiongozi wako wa kiroho, nyenyekea waombe msamaha ili wakusamehe.
Ndio nashindwa kuepuka.
Omba tu msamaha.
Tusameheane.
Nimekusamehe.
Ni jambo la kibinadamu limetokea, tusameheane. Huwezi jua Hamna shida.
Lakini wewe muelewa.
Kwani niwauzie na ndizi?
Wewe hatununui ndizi.
Angepasua
Jamani,
Wanaume sio wanaleta mambo mengi hapa.
Ah, mnamuonea bwana.
Tunamuonea wapi wewe?
Mnamuonea.
Unasali wapi mchungaji? Na mimi kweli usingekuja wewe mchungaji. Na hapa tungekuwa